Tunaingia katika masiku ya mashule kufungwa. Mashule ayu alikhwa hivi sasa yamefungwa. Watoto wamepewa wakati ambao unaitwa holiday, wakati wa mapumziko. Taasisi za kusomesha zimefungwa na nyingi zitaendelea kufungwa. Hata madarisi za Kiislamu pia nazo karibuni zitafungwa. Suala nyeti ayu alikhwa, suala gumu ambalo zito tunaulizana ni kwamba katika huu wakati wa faragha, watoto wetu, vijana wetu, ndugu zetu hawa ambao ni wadogo, hawa ambao Allah ametukabidhi kuwa ni amana na masulia, tumewapangia nini? Suala linaibuka wakati mashule yamefungwa, mwanao hana pa kwenda. Suala linakuja hapa, mwanao anakwenda wapi asubuhi? Kwa hivyo wewe kama baba, wewe kama ndugu ambaye ni mkubwa wa nduguyo yule aliye mdogo anayekwenda shule, hivi sasa mashule yao yamefungwa, vijana wanahangaika, vijana wataanza sasa hivi karibuni, pengine washaanza kuzurura zurura katika mitaa, katika kila barabara na kila kichochoro. Katika elimu ya tabia, ulamau as-suluki wanatuambia kujenga tabia, kutengeneza suluki na tabia kwa mtoto ni ngumu kuliko kuharibu. Tabia kwa mtoto inaharibiwa, unahitajia siku moja peke yake au siku mbili kuharibu na kubomoa tabia ya mtoto ambayo imetengenezwa kwa muda wa miaka 10, miaka 5, miaka 7. Suala hili gumu linakwenda kwa kila mzazi, linakwenda kwa kila msimamizi, kwamba mwanao anapotoka akikwambia nenda kwa rafiki yangu, yule rafiki wa mtoto wako wa mwanao, wewe kama baba ushamuona yule rafiki ni rafiki aina gani, na atamfundisha nini, atampeleka wapi? Hadha asahib, huyo rafiki huyo, yusalli wala ma yusalli, ni katika marafiki wanaoswali au ni rafiki ambaye atakuja kubomoa tarbia ya sala uliyojaribu kumfundisha mwanao kuanzia salatul fajri mpaka salatul isha, asali kwa jamaa. Kama kuna pahala unajua kuna madrasa, unajua kuna pahala hata kama ni msikiti, nenda kampeleke mwanao asome Qur'an. Kama kuna pahala pa khairi, nenda mwanao akajifundishe mambo ya khairi. Kana kuna pahala mwanao anaweza kwenda kupata ujuzi au kibarua fulani kikamweka busy, peleke akawe busy, kuliko kwenda kukaa katika maskani na mambo maovu na mambo ya shari, baadaye ukaanza kujuta kumetokea nini.